Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, na hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Eldoret ambako naarifiwa kwamba ile kesi ya mwanamitindo Edwin Chiloba inafanyika hii leo. Kwa hivyo tunaungana sasa na mwanahabari wetu John Wanyama tupashe mengi, manake awali tuliona tu picha zile za watu wakiwa mahakamani, sijui ni yapi yanaendelea kwa sasa. Wanyama, kama unanipata, pengine una yapi ambayo unataka kutupasha kwa sasa kuhusiana na kesi hii ambayo inaendelea?
Na Mwanahamisi, upande wa mashtaka umeweza kufika mahakamani na kuwafikisha wale ambao ni washukiwa wakuu katika mauaji ya mwenda zake Chiloba, ambao wamesema kwamba wameiomba mahakama kuwapa takriban siku 21 wao kuendeleza uchunguzi. Kulingana na upande wa mashtaka, wanasema kwamba kuna sehemu ambazo wanafaa kwanza kufanyia uchunguzi kikamilifu na kwa dhati kuhakikisha kwamba watakapofika mahakamani basi watakuwa wamefanya kile ambacho wameweza kufanya ndiposa kesi hii iweze kuanza. Tumeweza kuona yule ambaye anashughulikia upande wa mashtaka akisema kwamba kuna pale ambapo mwili uliweza kutolewa ukawekwa kwa gari hadi ukaenda kutupwa upande ule wa Kipkenyo. Anasema kwamba hizo sehemu zote lazima ziwe ambapo pengine zinafanyiwa uchunguzi wa kina. Tumeweza kuarifiwa kwamba wakati huo amesema kwamba kuna wale vijana watatu wadogo chini ya umri wa miaka 18 ambao pia walihusika katika shughuli hii, jambo ambalo limewacha wengi wakiwa na mshangao mkubwa, ni vipi watoto wadogo wahusishwe kwa maswala kama haya. Pia tumeweza kuona wale ambao ni mashirika mbalimbali yanayoshughulika na kuwasaidia wale ambao watu kama akina Chiloba wamefika hapa wakisema kwamba wako hapa pia kusikia na kuwatetea, wakisema kwamba hakuna yule ambaye anafaa kuuawa licha ya kwamba pengine ana maumbile tofauti na wengine. Ninaye dada yake Chiloba, pengine tuzungumze naye. Umekufika hapa asubuhi na mapema, pengine mnaona serikali inafanya juhudi na ya haraka kuhakikisha kwamba kesi hii inafanywa vile, nyinyi kama familia mmeonelea vipi?
Okay, mi naitwa Gladys Chemutai Kiptoo. Nataka kwanza kushukuru Mungu sana kwa nguvu ambaye ametupea mpaka wakati huu tuko na nguvu at least ya kufika hapa, na kabisa nashukuru sana kwa serikali ambao wameweza kusimama nasi licha, yani they've never hawaja to discriminate, yani wamesimama na sisi, na kweli tunasema asante, msimame na sisi mpaka tuone kwamba justice imefanyika kwa Edwin ambaye hakuwa na neno na mtu, hata huyo mwenye aweza kumua, I'm very sure hajawahi mkosea juu yeye hajawahi kosea mtu yeyote kwa maisha yake. So mi tunaambia brother yangu, rest in peace. We loved you but the enemy destroyed you, but God will help us. Yes.
Pengine Wakenya wangependa kujua tu mwili huu utafanyiwa postmortem lini ama upasuaji lini?
Okay, tunangojea Kenyan pathologist. Tumeambiwa hivyo, so we are expecting during this week, probably on Wednesday, and we are glad. Yeah.
Naam. Naam, Mwanahamisi, kwa mara ya kwanza mzazi ama baba wa Chiloba amejitokeza hii leo, amefika mahakamani. Ako hapa kama ndugu ya baba yake amefika hapa kushuhudia pia na kufika mahakamani, lakini ninaye pia ambaye ni dadake. Utuzungumzie pengine siku hii ya leo umekuwa na ujumbe kwa Wakenya kwamba pengine wawie radhi licha ya kwamba kuna maumbile ambayo maisha yenye yeye ameishi, pengine ni ujumbe upi?
I want to tell the Kenyan government categorically wa watu wa social media. If you are enemies of my brother and you are trying to tarnish his name, Mungu atawalipia. Kwa sababu nimewaeleza, my brother was brought up in a very good way. Amekuwa kijana wa kanisa, alisoma Sergoit Primary, akawa kiongozi kanisani, ameenda St. Francis Kimuron ambaye alikuwa leader wa YCS, amekuwa hata na jina Pastor. You can even mtafuta hata schoolmates wake. Alikuwa anaitwa jina Pastor. Amekuja kutoka nyumbani kukuja kusoma hapa university. Na hii mambo ingine ambayo tunasikilia social media. Sisi wenyewe hatujaiona na hata hatujai hata suspect. So I think mimi my case is enemies wake wanajaribu kumharibia jina.
Naam, asante sana Mwanahamisi, vile umesikia, hawa ni familia ya karibu sana ya mwenda zake Chiloba ambayo umewarai wa Kenya, licha ya kwamba Chiloba alikuwa na maisha yake ambayo alikuwa akiishi, amewarai sana wanawarai wa Kenya kwamba angalau wawe na moyo ule wa pengine kuwafariji familia, licha ya kwamba aliishi maisha aliyoishi, hakupaswa kuuawa na kinyama jinsi alivyopoteza maisha yake katika hali hiyo. Kutoka kwangu sina la ziada Mwanahamisi, ngali tuko hapa mahakamani, tutakuarifu zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Naam, bila shaka asante sana kwa hayo Wanyama. Tukiangazia mengine ni kwamba zaidi ya